Ebana, sasa hivi tupo siku ya 6 tangu tuanze mwezi wa Ramadhani na mambo yapo shwari kabisa upande wetu, na tunashukuru Mungu kwa afya njema kabisa. Na moja kwa moja kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea tangu Ramadhani ianze siku ya Jumapili. Naona kuna vitu vingi sana ambavyo tumeshuhudia. Tumeona jinsi ambavyo wasanii wetu sasa hivi wanajipenda, jinsi wanavyovaa na vitu kama hivyo. Najua zamani ilikuwa ni kawaida ukiingia Instagram unakuta wasanii wa kike hawa wanavaa nguo ambazo hazina stara kabisa, lakini tangu Ramadhani ianze kila mmoja ni kama amerudi kundini na anavaa vizuri kabisa kiheshima. Lakini si kuvaa tu, kuna matendo mbalimbali ambayo unaona kabisa kwamba sasa hivi wasanii wameelimika na wamekuwa ni watu wenye busara kweli kweli. Mimi natamani sana kwamba Ramadhani ingekuwepo siku zote, kwa sababu watu hawa wamekuwa ni watu watakatifu sana this time. Sasa bana, kuna jambo ambalo limetokea na linaongelewa sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Unajua Ali Kiba na msanii Diamond Platnumz wamekuwa katika ugomvi kuanzia miaka 2015 pale. Of course kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea kipindi kile, na imekuwa ni ngumu sana hadi sasa hivi kuona kwamba Ali Kiba pamoja na msanii Diamond Platnumz wapo kwa ukaribu. Ila mimi na imani kabisa kwamba siku zote msanii Diamond Platnumz yuko tayari kupatana na Ali Kiba, lakini watu wengi wanasema kwamba shida ipo kwa Ali Kiba. Ali Kiba ni mtu ambaye kama huwa anagoma kabisa na anapotezea kabisa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz kupatana. Sasa juzi tumemwona Harmonize amekaa chini, amejifikiria na ameomba msamaha kwa msanii Diamond Platnumz. Amesema pale popote ambapo nimekukosea ninakuomba sana nisamehe Bigi, mimi ni kijana wako Harmonize, naomba unisamehe na tuweze tukarudi kama zamani, tuwe marafiki, tuwe tunasalimiana, mambo yao hivyo. Haya ni maneno ya Harmonize ambayo alimwambia Diamond Platnumz siku ya kwanza kabisa, siku ile ambayo tumeanza mfungo wa Ramadhani. Lakini leo hii watu wengi huko mtandaoni wanasema kama Harmonize alimuomba msamaha Diamond Platnumz, kwa nini Ali Kiba na yeye asijishushe na akae chini aweze kumwomba msamaha Diamond Platnumz, au msanii Diamond Platnumz aandike lolote kuhusiana na Ali Kiba, wapatane na mambo yaweze kuendelea vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anatamani sana kwamba leo hii Ali Kiba pamoja na msanii Diamond Platnumz wapatane, kwa sababu ugomvi wao bwana umekuwa ni muda mrefu sana. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma huko kama miaka 8 Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz bado walikuwa gomvi, na of course kuna event mbalimbali huwa Ali Kiba pamoja na msanii Diamond Platnumz wanakutana, lakini ni kama kuwa of course ni kama huwa wanachuniana pale na hawaongei vizuri. So this time watu wengi wanasema huu ni muda sahihi kabisa kwa Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz kupatana na kuacha kabisa ule ugomvi ambao upo kati yao. Bana, mimi sina maneno mengi sana leo hii, ningetamani sana kuona kwamba wewe una mawazo gani kuhusiana na hili. Hapo chini kuna sehemu ambayo utaweza uka comment na ukaandika lolote kuhusiana na hili. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.